Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki.
Low battery. Please charge.
Ndugu mpendwa, nichukue nafasi hii ya kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kipindi kilichopita, mtoto wa Mungu, nilizungumza na wewe, niliongea na wewe, nilitafakari na wewe habari ya maombi ya shukurani, habari ya maombi ya shukurani. Nikasema maombi ya shukurani ni maombi ya kumthamini Mungu. Usije ukaende kutoa shukurani kwa kufanya utani utani. Unapotaka kwenda kutoa shukurani, hakikisha unatoa shukurani. Sasa siku ya leo tunataka tutafakari aina ya nne ya maombi ambayo kwa Kiingereza inaitwa petition. Maombi haya ya petition ni maombi ambayo tunaomba mbele za Mungu kwa ajili ya watu, kwa ajili yako mwenyewe. Unaomba kwa ajili yako mwenyewe, maombi ya petition. Yaani ni maombi ambayo hutakiwi kuomba kwa ajili ya watu wengine. Unatakiwa ujiombee wewe mwenyewe. Kwa hiyo utaona aina ya maombi ni maombi watu wengi hawajiombei.
Low battery.
Mitume, manabii, wachungaji, maaskofu, wainjilisti wengi hawajiombei, na ndio maana wengi wamekufa kiroho.
Please charge.
Unasikia alikuwa ni mzuri sana, alikuwa na nguvu sana, alikuwa na uwezo mkubwa, Mungu alikuwa anamtumia sana, lakini kwa kuwa amesahau kujiombea, anahudumia tu watu wengine, nguvu yake anapeleka tu kwa watu wengine, matokeo yake anajikuta anakuwa mkavu. Kwa hiyo nguvu ya uovu inaweza ikampiga na akashindwa kupata msaada. Kwa nini? Kwa sababu ajiombei. Ndugu wapendwa, aina nyingine ya maombi ni ya sisi kujiombea wewe mwenyewe. Unakwenda unasimama kwenye madhabahu yako, iwe ni nyumbani kwako, ni ofisini kwako, ni mahali popote, unasema leo sihitaji kuombea mtu yoyote, hata mke wangu sitaki kumwombea, hata mume wangu sitaki kumwombea, hata watoto wangu sitaki kuwaombea, hata wachungaji wangu sitaki kuwaombea, marafiki zangu sitaki kuwaombea.
Low battery. Please charge.
Leo najiombea mimi mwenyewe. Hii ni aina mojawapo ya maombi ya kujiombea. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hiyo unaweza ukaipata kwenye Wakorintho wa Filipi 4 mstari wa 6. Kujiombea mwenyewe. Tujenge tabia ya kujiombea. Unapojenga tabia ya kujiombea, ndugu mpendwa, unakuwa sana kiroho, unaimarika sana kiroho, unajengeka sana kiroho, na unakuwa muombaji mzuri sana, unakuwa muombezi mzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu umejenga kujiombea.
Low battery. Please charge.
Na faida ya kujiombea wewe mwenyewe, inafika wakati mwingine unatamani, unapiga magoti hata mbele ya kanisa, waumini wako wanakuombea, wazee wako wanakuombea. Watu wengi sisi wachungaji, maaskofu, tunaona kuombewa na waumini wetu na Wakristo wetu tunaowaongoza, unaona umejirudisha nyuma, unaona ndugu mpendwa, sisi wote ni binadamu na kila mmoja ana huduma yake, ana karama yake. Wapo Wakristo kwenye madhabahu tunayoyaongoza ni wazuri sana kwenye huduma kuliko hata sisi. Kwa hiyo ukijenga tabia ya kutambua Wakristo wako, unapiga magoti, wananyoosha mkono, hata kama hawatakugusa kwenye kichwa, lakini kunyoosha ule mkono wakakuombea, ndugu mpendwa, unaimarika sana, Unaimarika sana. Kwa hiyo tujenge muda wa kujiombea sisi wenyewe.
Low battery. Please charge.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapojiombea sisi wenyewe, kama nilivyosema, mpendwa mtoto wa Mungu, utaimarika sana, utajengeka sana, utakuwa imara sana kwenye maisha yako ya wokovu. Tenga muda hata kwa siku, hakikisha una muda wa kujiombea. Siku isipite bila kujiombea wewe mwenyewe. Uwe ni Mkristo, usijenge tabia ya kuombewa. Wakristo wengi wamechoka, wameshindwa kuinuka, wameshindwa kuwa waombaji wazuri kwa sababu wamejenga tabia ya kuombewa na wachungaji wao. Ndio maana mimi kwenye huduma yangu sipendi sana kuombea watu. Napenda Mkristo ajiombee. Unapojiombea unakuwa na uwezo wa kukua kuliko yule mtu anayeombewa kila siku.
Low battery. Please charge.
Ukijenga tabia ya kujiombea na kukuhakikisha wewe unaongezeka kiimani, unaongezeka kiroho, unakuwa kiroho. Nikuombee tu kwenye nafasi ya kujiombea wewe mwenyewe. Uwe ni mtoto, inafika hatua jiombee mwenyewe. Mungu azidi kuonekana, azidi kujidhihirisha, azidi kushuka kwetu, ani atupe uwezo wa kujitambua na kujielewa na kujijua na kujifahamu jinsi ya kujiombea sisi. Kuna watu hapa ni wachungaji hawana uwezo wa kujiombea. Mimi nilikuwa ni mmojawapo. Napenda wakati mwingine nalalamika kwamba Wakristo mbona hawaji kuni Wakristo hawaji kukuombea hata nyumbani kwako, hawaji kukutembelea nyumbani kwako, kwa sababu sisi wenyewe hatutaki kujiombea.
Low battery. Please charge.
Jiombee, unataka nini? Unataka Wakristo wakutembelee nyumbani? Jiombee hivyo. Unataka Wakristo wakukarimu? Jiombee. Na wewe jiombee, sio watu tu ndio unataka watu tu ndio wakubebee. Beba mzigo mwenyewe wa kujiombea. Sugua magoti ujiombee. Kama watu hawakutembelei, waumini hawakutembelei, sugua watu wakutembelee, waumini wako wakutembelee. Hawatakutembelea kama wewe mwenyewe hautabeba mzigo wa kujiombea. Mungu akufunike sana, kulinde, akupiganie mtoto wa Mungu, akufungulie milango ya baraka na neema tele kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, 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 amen.